Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, leo ngoja nikupigie story nikiwa maeneo fulani hivi ya kujidai. Leo nataka nikusimulie jiji la Kariakoo na soko la Kariakoo. Ngoja kwanza nishushie juisi kabisa. Naam. Namna hiyo. Je, bwana, maisha ni mazuri hasa pale unapojitambua kwamba wewe ni nani, umetoka wapi na unakwenda wapi. Sasa ngoja nikupe historia ya Kariakoo. Ni kwamba historia ya jina la Kariakoo na soko la Kariakoo inaanzia tangu enzi za ukoloni wa Wajerumani wakati Tanzania bara ikiitwa Tanganyika. Tunaona kwamba kumbe ukoloni wa Wajerumani umeanza enzi za zamani, kipindi hicho Tanzania bara ikiitwa Tanganyika. Sasa nashushia juisi niendelee kukupa mambo mazuri. Naam. Sasa unaambiwa mahali lilipo soko hili palijengwa jengo la utawala wa Wajerumani. Hili jengo ni jengo ambalo lilikusudiwa litumike kama ukumbi wa kuadhimisha sherehe za kumtawaza ama kutawaza kwa mfalme Kaisari William wa Ujerumani wa wakati huo. Hili jengo hili lilikuwa kwa ajili ya sherehe za kumtawaza mfalme ama mtawala wa Kijerumani wa wakati huo. Naam, sasa mpendwa mtazamaji wa HMG, nashushia juisi kidogo. Ni kwamba baada ya jengo hilo kupangwa kwa ajili ya sherehe za kumtawaza huyo mtu, hata hivyo, baada ya jengo hilo kukamilika, halikutumiwa kama lilivyokusudiwa na badala yake lilitumiwa kama kambi ya kikosi cha wapagazi waliobeba mizigo ya vita kuu ya kwanza ya dunia waliojulikana kama Carrier Corps. Jina hilo la wapagazi wabeba mizigo katika lugha ya Kiswahili lilitamkwa kama Kariakoo na liliendelea kutumika kama jina la eneo lote linalozunguka eneo hili la soko la Kariakoo. Eleweka vizuri hapa, naomba nieleweke, ni kwamba jina hilo la wapagazi wabeba mizigo katika lugha ya Kiswahili ama lugha mama kabisa ya Kitanzania hii lilitamkwa kama Kariakoo na liliendelea kutumika kama jina la eneo lote linalozunguka eneo hilo la soko la Kariakoo. Baada ya vita kuu ya dunia kuisha rasmi mnamo mwaka 1919 na nchi ya Tanganyika kuanza kutawaliwa na Waingereza, jengo hili lilianza kutumika kama soko na kuhudumia wakazi wa jiji la Dar es Salaam ama jiji la starehe zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Haya mambo napata hapa hapa HMG, tulia nikuelezee vizuri. Naam, wakati huo wafanyabiashara walikuwa wakiuza bidhaa zao sakafuni kwa sababu hapakuwa na meza wala sehemu salama za kuweka bidhaa zao. Kwa maana hiyo walikuwa wakiuza, mmoja anapanga hapa, mwingine anapanga pale, mwenye kupanga mbaga, njegere, maharagwe, viazi, ndizi, makutupola, dagaa, mwenye kupanga nani za Temeke na kadhalika. Wote mliruhusiwa kwenda kuuza pale. Wafanyabiashara waliendelea kufanya biashara zao sakafuni hadi mnamo mwaka ilipotimia mwaka 1960 ambapo meza za saruji zilipojengwa. Hapa walianza kuona sasa umuhimu wa kuipenda nchi yao. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, sasa unaambiwa kwa kadiri jiji la Dar es Salaam lilivyoendelea kuwa na wakazi wengi ama wakazi kuongezeka, ndivyo soko hilo lilivyozidiwa na kushindwa kumudu kutoa huduma nzuri kwa wananchi wa Dar es Salaam na majirani zake kama Pwani na Morogoro, bila kusahau sehemu za Tanga, zile sehemu za Tanga waja leo waondoka leo. Wafanyabiashara walifanya shughuli zao katika hali ngumu kwa sababu kulikuwa na msongamano mkubwa wa watu, pia hapakuwepo na ghala za kuhifadhiwa kwa bidhaa zao. Kwa maana hiyo watu walikuwa wengi, ilikuwa jam kubwa ya watu, lakini huku sehemu ama maghala ya kuhifadhia bidhaa zilikosekana. Kwa maana hiyo palikuwa ni shagara bagara, yaani ni kama zizi. Hali hiyo iliwafanya viongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuona haja ya kuwa na soko kubwa na la kisasa kulingana na maendeleo ya jiji hilo la Dar es Salaam. Na hivyo wakaanza kujadili uwezekano wa kujenga soko jipya kubwa na la kisasa. Sasa uamuzi wa kujenga soko kuu la Kariakoo ulifanywa na serikali mwaka 1970 ambapo halmashauri ya Dar es Salaam iliagizwa kujenga soko jipya la kisasa ambalo lingechukua nafasi ya soko la zamani. Matarajio ya serikali ya kujenga soko yalikuwa ni kuwapatia wakazi wa jiji soko kubwa la chakula ambalo lingetosheleza mahitaji yao kwa muda wa miaka 50 mpaka 70, bila kusahau ama kuvuka mpaka miaka 80. Naam, sasa ni kwamba mipangilio ilikamilika na ujenzi ulianza rasmi mnamo mwaka 1971. Weka katika kalenda hiyo.
Ramani ya jengo la soko ilitayarishwa na mchoraji wa ramani za majengo Mtanzania Bedisi Amuri. Huyu ni Mtanzania, mtoto wa Kiafrika kabisa huyu, kutokea nchini Tanzania, ngozi nyeusi, ngozi imara. Kwa mujibu wa machapisho yanayoelezea historia ya soko hili, mkandarasi huyu alitakiwa kwenda kujifunza nchi za Accra huko Ghana na Lusaka Zambia, kuangalia masoko yaliyojengwa katika miji hiyo miwili. Alitakiwa aende akajifunze namna gani ya kuchora ramani ya soko hilo huko Accra Ghana na Lusaka nchini Zambia, ndipo naye atengeneze ramani yake ambalo ndio soko linaloonekana hivi sasa pale Kariakoo. Muda unaendelea, tunazidi kushusha kidogo na kinywaji cha juisi. Unaisikia? Ipo nyingi mpaka stori inaisha na mimi nakumalizia. Baada ya ujenzi kuanza, ujenzi wa soko ulikamilika mwaka 1975 kwa gharama shilingi milioni 22 na kufunguliwa rasmi Desemba mwaka huo huo na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kama mgeni rasmi. Jengo la soko kuu la Kariakoo lipo katika kiwanja namba 32 mtaa wa Kariakoo, katikati ya makutano ya mtaa wa Mkunguni na mtaa wa Nyamwezi, na limezungukwa na mitaa ya Nyamwezi, Mkunguni, Sikukuu na Tandamti. Soko hili ni zuri sana, lina majengo mawili ambayo yameunganishwa katika ghorofa ya chini ya ardhi. Jengo la kwanza linaweza kuitwa soko kubwa na jengo la pili ni soko dogo. Lakini soko kubwa limegawanyika katika sehemu kuu tatu ambayo ni ghorofa ya kwanza, sehemu ya kati na ya chini, maarufu kama Shimoni. Ukiingia pale unaingia Shimoni. Ukiingia pale Shimoni kwa juu kidogo ni katikati, lakini ukipanda juu ni soko la juu ambalo ndio soko la kwanza. Eneo la Shimoni lina mabucha zaidi ya 16 yanayouza nyama iliyokaguliwa kiafya toka mikoa ya Dodoma, Mwanza na Shinyanga na samaki wabichi kutoka maziwa na mito mbalimbali ya hapa Tanzania, mfano Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Tanganyika, Eyasi na kadhalika, mito Lufilyo, Malagarasi pamoja na mito Mzinga na kadhalika. Jaza mito yote. Soko dogo ni la rejareja ambalo halina tofauti na masoko mengine katika jiji la Dar es Salaam kama vile Karume, Uzuri, maeneo ya Tandika na kadhalika. Ingawa eneo la Kariakoo limezungukwa na maduka yanayouza bidhaa mbalimbali, bado soko la Kariakoo ndio sehemu kubwa ya mauzo ya bidhaa za kilimo nchini Tanzania na sehemu za Afrika Mashariki. Bado soko la Kariakoo ndio soko kubwa zaidi. Linauza mazao kwa bei ya jumla na ya rejareja pamoja na vifaa vya kilimo. Sasa ni kwamba HMG tunasema jivunie soko la Tanzania ambalo mbunifu wa ramani zake ni Mtanzania na lipo katika nchi ya Tanzania na katika bara la Afrika, lenye watu wenye ngozi imara yenye mnunurisho bora kabisa wa nuru na utukufu wa muumba wa dunia yetu hii tunayoishi sisi. Mwafrika ni kiumbe cha ajabu sana, kiumbe chenye ubora wa hali ya juu kinachosurvive kwenye joto, kwenye baridi, katika kiangazi na masika. Sisi ni HMG tunasema back to Africa movement, back to Kariakoo movement. Nilikuwa nikikupa historia ndogo ya Kariakoo na nikikuchambulia mambo mbalimbali, kwa sababu sisi wa Afrika tunapaswa kujua tulipotoka, tunapokwenda na mpaka sasa hivi tupo wapi. Je, tunapokwenda tumebakiza asilimia ngapi? Afrika tumetoka katika utumwa, sasa tupo katika utumwa wa kiimani. Tunapaswa kukomesha utumwa wa kiimani. Mwafrika sasa ni mtumwa wa kiimani, naomba nieleweke. Sisi ni watumwa wa kiimani na watumwa wa kimawazo. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mtumwa wa kiimani na mtumwa wa kimawazo. Changanya akili zako, twende.